Ukishtaki kifo utataka muda gani uupdatiwe majibu? So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Sasa mfuasi anauliza, nikishtaki kifo nitahitaji muda upi ili nipate update ama jibu ya ile kushtaki kifo nilishtaki kifo? Sasa tujue hivi, in the community chief role yake moja huanga ana maintain statistics za zile community. Within a duration like ya one year lazima atoe report aseme ile kijiji watu wangapi walikufa, ile kijiji watu wangapi wamezaliwa. Pia hospitali zenye ziko hiyo area lazima zi update that tuliweza kutibu watu 500, watu watano walikuwa, watu watano mama walijifungua. Then ataweza kueleza that in that community watu watano walikufa because of ya malaria. All those updates lazima ziupdateiwe. Pia primary schools ziko na obligation ya kuupdate that hii mwaka yote tulikuwa na 900 students, lakini wenye walijoin wapya ni 42, maybe wasichana wenye wali drop out ni hii. Hiyo ni data huwa ina maintainiwa. Na hizi data zote serikali huchukuanga, zinaenda zinastoliwa na Kenya National Bureau of Statistics. So wakati tunasemanga kushtaki kifo, hiyo ni lugha yenye community mtu anaambiwangwa ya kwanza. Mtu akikufa kwenyu, endeni mshtaki kifo. Mkienda mshtaki kifo, ndio chief atachukua hizo data. Akichukua hizo records, hakuna anything anakuupdate. Sasa ndio anakueleza civic education yenye hapa anakueleza njia ya succession. Sasa njia ya succession ndio atakueleza rudini nyumbani next time kuja na burial permit na death certificate, mpeleke kwa DC ama kwa DO ama kwa ile ofisi yenye mtapata death certificate. So si unaona the first process, ukishaenda kwa chief, watu wana the system imedesigniwa. Ukienda kwa chief, chief amefunzwa vyenye atafunza muanze succession. Sasa mkienda hivyo, next time mkikuja na hiyo burial permit na ID card ya aliyeaga dunia, ndio mtaenda mtapewa death certificate. After mmepewa death certificate, ndio chief kulingana ile kesi yenyu atawaambia endeni mgather sibling wenyu wote, mkuje kwa chief mkubaliane that ile shamba mnagawa. Mkishikana hivyo, ndio anawaambia kujeni next week niwaandikie barua. Hiyo ndio chief's letter. So kwa hiyo maneno yote ni civic education, lakini ni venye serikali ilifanya. Sasa sisi kama Njogu Surveyors Real Estate Consultants, ndio maana watu hizi vitu tunakurahisishia so that usiende pale kwa chief mara nne. Tukienda kwa chief mara nne na kwa chief natoka na chief's letter, hii process utahema, kwa sababu hiyo ni step number one. If you take 2 ama 3 months kupata tu step number one, na step number one ni death certificate, alafu step number two chief's letter uchukue miezi 2. By the time unachukua hiyo, hii process utakuwa umechoka, na haja yenu ilikuwa succession from day one. So instead ya kufuata hiyo process, ndio nawaambia mnajipanga from day one, mnaendea chief's letter. Members wengine wanaendea death certificate. After hivyo sasa ni wengine wanaendea land search. Sasa mkishikana hivyo, within only one week everybody atakuwa amepata document yake, ama worst case 14 days mtakuwa mshapata land. Huyu brother mmoja amepata land search, mwingine ameendea death certificate, na mwingine ameendea chief's letter. Lakini chief's letter ujue one of the requirement ya chief ni kuandika wale siblings wote wa ile familia wenye in case hakuna will. Tumepatana? So in case kama mzee hakuandika will, sasa hapo chief lazima hahitaji ukiwa wote. So I think nimejibu swali yake, ukishtaki kifo utakaa muda gani kuupdateiwa majibu. So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Civic Education Class, na kama una swali yoyote, my number is always in the bio, unaweza nipigia, I'll charge your consultation fee ili tuweze kuwasiliana, ama you can always visit our offices for more information yenye inaitwa Njogu Surveyor Real Estate Consultants. Thank you.